Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa afya. Asante Baba, tumeiona siku ya leo. Tunaliinua juu jina lako, tunakuabudu, tunakusifu, tunakutukuza Mungu wa miungu. Pokea sifa Bwana, unastahili sifa, heshima na utukufu. Tukufu na heshima, uweza, nguvu na mamlaka, utiisho, vyote vina wewe Bwana. Pokea sifa, unastahili Simba wa Yuda. Pokea sifa, unastahili Mungu wa miungu. Pokea sifa, unastahili Elishadai, Mungu uliye juu kuliko miungu yote. Pokea sifa, Alfa na Omega, wewe ni mwanzo, lakini vile vile wewe ni mwisho. Pokea sifa Baba yetu, tunakushukuru Baba, tunakupenda. Wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu zaidi yako. Asante Baba kwa kutukutanisha kwa ajili ya jina lako. Asante Mungu wa rehema, asante Baba yetu, naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Pite katika masikio, katika nafsi, mioyo ya kila mmoja mmoja, kamsafishe, kamtakase, ikamweke tayari kwa ajili ya neno leo liandaa siku ya leo kwa ajili ya nafsi na roho zao, ambayo ni chakula cha nafsi zao. Sante Mungu wa rehema, hata mimi mtumwa wako niko tayari. E Bwana Yesu, naomba unitumie, ukawafundishe watoto wako, ukawalishe chakula ulichokiandaa kwa ajili ya nafsi na roho zao, kuzidi kuzijenga na kuziandaa kwa ajili ya parapanda. Asante Baba, nakushukuru. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, rada zote, minara network, antena, darubini zote, michoro yote ya uovu iliyochorwa usiku wa leo kinyume nasi, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Nafuta laana zote zilizoachiliwa katika ulimwengu wa roho kinyume nasi kwa damu ya Yesu na kuzitengua. Sante Baba, naachia neema, naachia baraka, naachia amani na ushindi ukatawale siku ya leo kwa kila mmoja mmoja. Sante Baba, nabariki vyakula na vinywaji vyote tunavyoenda kuvila na kuvinywa siku ya leo, na vitakasa kwa damu yako. Sante Baba, tunaomba siku ya leo tuanze na wewe, lakini hata tunapoenda kumaliza Baba, tupate kumaliza pamoja na wewe, Mungu wetu na Baba yetu, Alfa na Omega. Asante Bwana, ni katika jina lenye nguvu, uwezo, mamlaka na utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema wito kwa kazi ya Bwana. Wito kwa kazi ya Bwana. Tutasoma kitabu kitakatifu Mathayo 24, Mathayo sura ya 24 mstari wa 14. Mathayo sura ya 24 mstari wa 14. Nasoma kwa jina la Yesu. Ila kabla ya mwisho kufika, hii habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda kwa mataifa yote. Narudia tena, ila kabla ya mwisho kufika, hii habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda kwa mataifa yote. Neno la Mungu linasema wito kwa kazi ya Bwana. Tunatambua muda umekwisha, tunatambua parapanda inakaribia kulia, tunatambua hukumu iko mbioni inakaribia pia. Tunatambua kwamba ufalme wa mbinguni unakaribia kufunga milango yake. Lango la wokovu linakaribia kufungwa kwa sababu hukumu inaenda kutolewa. Neno la Mungu lilikuja, nuru ilikuja, lakini mliikataa. Ndiyo maana tunaambiwa kipindi cha mwisho, kabla ya mwisho kufika, ambako ndio sisi tunaishi siku hizi za mwisho, kabla ile siku yenyewe haijafika ya parapanda, tunaambiwa habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda kwa mataifa yote. Na kipindi ndio hiki chetu. Habari njema ya ufalme wa mbinguni inahubiriwa kila kona, kila sehemu, ili iwe ushuhuda kwamba hata siku ile ya hukumu kusiwepo hata na mmoja aseme sikusikia mahubiri, au sikuwahi kusikia ukihubiriwa, au sikuwahi kuletewa habari njema za ufalme wa mbinguni, ili Mungu aseme nilikujia siku ile, nilituma mtumishi wangu kwako siku ile, nilimtuma mtumwa wangu kwako siku ile, nilimtuma askari wangu, taifa langu takatifu, akuletee kitabu cha wokovu ambacho siku ile ungesoma kitabu hiki, ukasoma sala ya kunipokea, ilikuwa na wewe uwe miongoni mwa hawa walioingia ufalme wa mbinguni, lakini ulikataa. Iwe ni ushuhuda na iwe ni ushahidi kwamba neno lilikujia, lakini mlilikataa. Hiki ni kipindi ambacho habari njema za ufalme wa mbinguni zinahubiriwa kila sehemu. Tuliambiwa kabla ya parapanda, habari njema, watu kuambiwa tubuni, mrudieni Yesu, zitahubiriwa kila kona. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wake, ni unabii unatimia, kwa sababu kila neno kwenye Biblia lina uhai, lina pumzi, maana ni Mungu mwenyewe, lina nguvu, na kila kilichoandikwa lazima kitimie. Ndio maana Yesu alikuja kuyatimiza yale yaliyotabiriwa kwamba yametimia, amekuja ameyatimiza. Na sisi tupo katika unabii huu wa mwisho ambao mengi yanatimizwa tukiwa tuko bado duniani, tunayaona sisi ambayo mababu zetu walitamani kuyaona. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wengine waliotangulia mababu zenu walitamani na wangetamani kuyaona haya mnayoyaona nyinyi. Mnatembea na mimi Mungu, mnatembea na mimi, mnasikia mahubiri, tunaomba pamoja, mnayaona mengi. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, laiti mababu zenu wangepata nafasi kama hii nyinyi, nimewajilia na nimewachagua na ninafanya kazi na nyinyi. Walitamani, lakini leo hii hawapo. Kwa hiyo hata na sisi yamkini tunatamani na sisi tungekuwa wamojawapo kama vile Yesu walivyokuwa wanamuona kwa macho ya nyama, wanatembea naye, wanaona akifanya miujiza. Tunatamani na sisi ingekuwa hivyo. Lakini agano hili jipya, Yesu alitoka kule mwilini akaja rohoni. Kwa na sisi tunapofanya kazi yake hii, na sisi tumebadilishwa, tumekuwa ni askari wake, watenda kazi wake, tumekuwa mabalozi wake, tumekuwa taifa lake takatifu. Tunafanya kazi na yeye, anatembea bega kwa bega na sisi, anafanya kazi na sisi katika ulimwengu wa roho, yupo anatenda kazi na sisi. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watenda kazi wake na yeye ndiye anayetuongoza. Na ndio maana adui anapokuangalia, kabla hajakuona wewe, anamuona yule anayekulinda, anamuona Yesu. Ndio maana tunaitwa taifa takatifu, raia wa mbinguni, au wale wanaomilikiwa na ufalme wa mbinguni, au watoto wa ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu tunamilikiwa, sisi ni mali ya ufalme wa mbinguni. Sasa Bwana anatutaka watendakazi wake. Agano hili jipya, watendakazi wa Bwana waliongezewa majukumu. Agano la Kale ilikuwa manabii zaidi, Mungu alikuwa akifanya kazi na manabii zaidi. Alikuwa akiwapa jumbe, akiwapa maelekezo zaidi, walete kwa taifa takatifu la Israeli, wawaambie Waisraeli. Lakini Agano Jipya ambalo ndio agano la mavuno, ndilo agano ambalo parapanda itaenda kupigwa au inaenda kupigwa. Mungu akaongeza watendakazi wake, kwa kuwa manabii peke yake isingetosha. Akaongeza walimu, akaongeza wachungaji, akaongeza wainjilisti, akaongeza na mitume, ambao hawa tunaona Agano Jipya mitume walikuwepo tayari. Bwana aliwachagua mitume, walifanya kazi, lakini Mungu akawaongeza zaidi wainjilisti, walimu, wachungaji na manabii pamoja na mitume ambayo ilikuwepo tayari, ili hawa wafanye kazi usiku na mchana kuihubiri hii habari njema ya ufalme wa mbinguni. Lakini Bwana anasikitika anapoona wengi wao wamelala. Wanajua kwamba hii kazi ya kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni haiwahusu. Hata wewe utakuja kutoa hesabu siku ya mwisho, siku ile ya hukumu. Kila mtu ana kazi Mungu amempa. Kila mtu anatakiwa ahubiri habari njema. Hata unapoenda, unapomhubiria rafiki yako, unafanya kazi ya Mungu. Si lazima wote wawe manabii, si lazima wote wawe mitume, si lazima wote wawe walimu. Ndio maana tunaambiwa Roho ni yule yule mmoja na utendakazi wake ndio huo unatenda kazi, lakini katika utofauti tofauti. Ndio maana huyu kapewa karama hiyo ya unabii, mwingine kapewa hii, kapewa hii, kapewa hii, lakini hawa wote wanafanya kazi chini ya Roho mmoja, mwongozo wa Roho mmoja na nguvu ya Roho mmoja ambaye anatuongoza na tusaidia, Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa la mwisho litafanya kazi, litaopaleti chini ya usaidizi wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu aliwaambia mitume, hamtafanya kazi wenyewe kama wenyewe, ni lazima Roho wangu, Roho Mtakatifu aje, huyu atawasaidia kufanya kazi. Hivyo msitoke nje ya Yerusalemu mkaenda kutumika wenyewe kimwili. Tulieni, Roho Mtakatifu atakapoajilia mtaanza kufanya kazi yangu sasa, maana mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu. Na ndilo kanisa la sasa. Tumejiliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye huyu anatusaidia kufanya kazi kwa niaba yetu. Huyu anatusaidia kufundisha, huyu anatusaidia kuona, huyu anatusaidia kupigana na adui zetu, huyu anatusaidia. Ndiyo maana tunatakiwa sisi sasa watenda kazi wake. Mungu anataka nini sasa? Anataka sisi watenda kazi wake tuamke. Mwingine anasema mimi sijui hata kazi gani au wito gani nimeitiwa, nifanye hata sifahamu, fanya hata uinjilisti, peleka mavuno mbinguni. Ni kazi hiyo pia. Angalia mamilioni ya watu, Biblia zinauzwa, ni gharama. Kama zinauzwa si chini ya 20,000. Mtu hata shilingi 100 hana, hiyo 20,000 ataitoa wapi anunue Biblia? Kwa hiyo wewe unapompelekea habari njema, wapo wengine hata huyo Yesu hawajawahi kumsikia. Unapompelekea habari njema, tubuni mumrudie Yesu. Ni wakati wa mavuno sasa. Bwana anataka tufanye kazi kama hatujawahi kufanya kazi, na ndio maana neno la leo, somo la leo linasema wito kwa kazi ya Bwana. Bwana anatuita tuamke tukafanye kazi yake.
Ni wakati sasa habari njema zinatakiwa zihubiriwe. Ni wakati sasa tunatakiwa tufikie maeneo mengi. Angalia muda ulivyokuwa umeisha. Angalia wengi bado hawajafikiwa na neno la Mungu. Angalia mzigo tulionao mkubwa wa kuprinti vitabu vingi ili wengi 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 wafikiwe na uokovu, wengi wapate kumpokea huyu Yesu kupitia kitabu Sala ya Toba, wajue kwamba muda umekwisha, wajue kwamba hukumu iko njiani, wajue ili watengeneze. Na ndio maana kitabu hiki kina maombi ya kumfungua mtu, kitabu hiki kina maombi ya kumpokea Yesu, lakini kitabu hiki kinamsaidia huyu mtu baada ya kuokoka, uishi maisha yako vipi ya usafi, ya utakatifu, ili utunze vazi lako, ili parapanda ikipigwa na wewe uwe mmojawapo. Ni kitabu kidogo, kina peji 20, lakini ndani kimebeba msingi wa neno. Hata mtu ambaye Biblia hajawahi kusoma, akisoma hiki kitabu tayari umemsaidia. Sasa tunatakiwa tufikie maeneo mengi mengi mengi, ili wengi wapate kukombolewa. Angalia kama sasa kitabu hiki cha Mpokee Yesu kimebadilishwa katika lugha ya Kiarabu kwa ndugu zetu wa Pakistan, ambao nao ndio kinaprintiwa sasa hivi, ili na kule nao Wapakistani wa Kristo na wao pia wamjue huyu Yesu, wamkiri huyu Yesu, waingie ufalme wa mbinguni. Ndio maana tunaambiwa habari njema za ufalme wa mbinguni zitahubiriwa kwa mataifa dunia nzima. Lazima neno lifike. Sasa angalia kwa Tanzania, tunamshukuru Bwana tumefikia maeneo mengi na hizo nchi zingine, lakini bado bado mavuno ni mengi, bado hizi ni nafsi. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya hizi nafsi. Bwana anaumia anapoona hata akipiga parapanda leo, wengine hata habari njema hazijawafikia. Huyu anayetakiwa kuwafikia ni nani? Ni mimi na wewe. Ni wewe mwinjilisti, ni wewe mchungaji, ni wewe mtume, ni wewe mwalimu, ni wewe unayejiita askari wa Yesu. Ulipomkiri Yesu, ulipompokea, kazi yako mojawapo kutangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Unao marafiki, unao ndugu, unao majamaa, unao watu waliokuzunguka. Wasaidie hawa pia. Kama unaona aibu basi kuongea, unaona aibu kuwafundisha, unaona aibu, wapatie kitabu. Roho Mtakatifu atawasaidia kupitia kitabu hicho, atawafundisha, na wewe unakuwa umefanya kazi yako. Na ndio maana tunaposambaza hivi vitabu, wewe uliyebeba hata hiki kitabu kumfikishia mtu mbinguni, kuna pasenti fulani ambayo unapewa, kwa sababu kupitia wewe uliyevaa miguu ya utayari wa kupeleka hiyo injili kwa njia ya vitabu, mbingu ina rekodi, mbingu ina hesabu. Bwana anafurahi. Hivyo Bwana anatutaka, anatuita askari wake tuamke. Kama mtu umepewa kazi ya kufanya ukandarasi, umepewa kazi ya kujenga eneo, alafu katika plani yako umeweka nitajenga kwa miaka 4, alafu unaambiwa hii kazi uliopewa hatuitaki kwa miaka 4 tu, una mwezi mmoja tu wewe umeikamilisha. Ndivyo hali ya kiroho ilivyo kwa sasa. Muda umekwisha, hatuna muda mwingi kama tunavyozani, na mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Tunajiita askari wa Yesu, tumevaa vazi la uaskari, basi tuonyeshe vitendo kweli sisi ni askari wa Yesu. Tupite kila sehemu, maeneo yenye minada, maeneo yenye masoko, maeneo ya mahospitalini, magerezani, piteni kila mahali, kamuhubirini huyu Yesu. Pelekeni hivi vitabu, watu watubu, wamrudie huyu Yesu. Tujitoe zaidi kupitia sadaka yako. Hebu fikiria, kupitia sadaka yako tunanunua karatasi, tunanunua wino, tunapata hata kuprinti kitabu, ili kwa kitabu hiki unamuokoa maskini mama huyu mjane, baba huyu.
aliyopo kijijini huko, ambaye hata Biblia hana na wala hajui kama kuna parapanda, unaiokoa nafsi yake haiendi motoni. Nadhani Mungu ana furaha gani na wewe uliyemtolea sadaka? Huu ni wakati wa kutoa kweli kweli, kwa sababu kupitia kutoa tunamsaidia Yesu, lakini na sisi tunawasaidia watu wetu wa ndani, tunajenga hazina zetu mbinguni. Wakati ni sasa wa kutengeneza, wakati ni sasa wa kurekebisha, wakati ni sasa wa kufanya kazi ya Bwana. Kama vile unaambiwa una mwezi mmoja tu uwe umekamilisha hiki. Ni kama yule mtu ambaye hajasoma, alafu mwalimu anamwambia baada ya dakika 20 narudi natoa test, na hii test ni ya muhimu kweli kweli. Waangalie wale watu waliokuwa wanacheza cheza darasani, alafu wameambiwa baada ya dakika 20 nakuja natoa hii test, na hii test ndio itafanya maamuzi ya mwisho kwa destination zenu. Alafu mwalimu anasema narudi baada ya dakika 20. Angalia hao watu waliokuwa wamerelax. Angalia kila mtu atashika daftari, anaperuzi, anahangaika kusoma kwa hizi dakika 20. Ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo kwa sasa. Hivyo kwa huu muda mchache tupeleke mavuno mengi kupitia sadaka yako, tuprinti vitabu vingi, maeneo ambayo bado hatujayafikia yafikiwe pia, ili huyu Bwana wetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Simba wa Yuda, Alfa na Omega, afurahi kwamba sikumwaga damu yangu pale Kalvari bure na nafsi nyingi zimeenda motoni, bali afurahi kwamba askari wangu, watenda kazi wangu wamenisaidia kuleta wengi katika ufalme wangu, na hizi nafsi hazijaenda motoni, zimeingia ufalme wa mbinguni. Habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda kwa mataifa yote. Ndio wakati wake huu. Hivyo tuamke, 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 tumpeleke huyu Yesu maeneo ambayo kuna giza, ili nuru yake ikaangaze na wengi waingie ufalme wa mbinguni. Kujitoa kwetu kwa mafungu ya kumi, wengine mnafanya kazi, hata hiyo kazi ni Bwana ndiye aliyekupa, ambaye huyu Bwana anakupa na uhai, anakupa na pumzi na ndiye anayekusaidia na kulinda hata unalala unaamka asubuhi. Wapo wengine walilala na asubuhi hawakuweza kuamka, walipitiliza na leo hii hawapo, hawakutengeneza na leo hii wako motoni, jehanamu huko, wako kuzimu, wanateseka kuzimu wakisubiria hukumu kwa ajili ya kwenda motoni. Lakini angalia wewe bado una nafasi ya kutengeneza hapa duniani. Bwana amekupa kazi, lakini hata fungu la kumi kumtolea huyu Bwana aliyekupa kazi, unaona ni uchungu. Alafu wewe unalalamika kila nachofanya, kila nachoshika akifanikiwi. Kitawezaje kufanikiwa na Mungu? Hata baraka anazokupa, kazi aliyokupa yeye afaidiki. Alafu unataka Mungu huyo huyo akuwekee ulinzi kwamba adui asiweze kufika katika mipaka ya hema yako. Unafananishwa na yule ambaye ana vitu vingi, ana mali nyingi ndani, vitu vya thamani, lakini milango ameacha wazi. Wezi wataingia, wataiba. Ndivyo unavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Alafu wanapoingia wanaiba, unaenda kumlalamikia Mungu, Baba, kwa nini maisha yangu ni magumu? Baba, kwa nini hivi? Baba, naomba nilinde. Atakulindeje? Kwa sababu fungu la kumi ni ufunguo wako. Unafunga milango yako ya uchumi, unafunga adui hawezi kusogea katika mipaka ya hema yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaachilia ulinzi, Mungu anaachilia baraka, Mungu anafungua zaidi, kapu lako linajazwa zaidi.
Yule mharibifu hawezi kusogea katika mipaka ya hema yako. Lakini tunapomtolea na Mungu sadaka, sadaka zinajenga hazina zetu mbinguni. Nakuta mwingine anatoa tu ni sadaka, lakini fungu la kumi hatoi. Sasa fungu la kumi ndio linakusaidia na kukulinda maisha yako ya hapa duniani. Uchumi wako umefichwa ndani ya fungu lako la kumi. Sadaka tunazozitoa zinajenga hazina zetu mbinguni, makazi yako utakayoenda kuyaishi. Sasa unakuta mwingine anafanya vice versa. Mfano kama mimi natoa fungu la kumi na natoa na sadaka. Unapotoa unamwambia Baba, hili ni fungu langu la kumi la mwezi huu. Lakini unapotoa sadaka, Baba, hii ni sadaka yangu kwa ajili ya hiki. Kwa hiyo Mungu anaona fungu la kumi linakuwekea ulinzi duniani, lakini sadaka zako zinajenga hazina yako mbinguni. Sasa watu wengi wanahangaika kujenga hazina mbinguni zaidi, alafu mafungu ya kumi hawataki kumtolea Mungu. Alafu hao hao wanalalamika uchumi ni shida, fedha ni shida, maisha ni shida. Ni kwa sababu ulinzi wako hapa duniani haujaupigania. Lazima upiganie, lazima uhakikishe uko salama, umefunikwa na ulinzi wa Mungu. Adui hawezi kusogea katika mipaka ya hema yako. Hivyo tunapokaa kwa kujiandaa parapanda tukiisubiria, tupite maeneo ya kila mahali, tumpeleke huyu Yesu, tumhubiri huyu Yesu. Wengi watubu maisha yao, wengi wamrudie huyu Yesu, waache maisha ya dhambi, wamrudie huyu Yesu. Wengi wauingie ufalme wa mbinguni. Wakati ni sasa, kabla parapanda haijapigwa. Wakati ni sasa wa kumrudia huyu Yesu. Bwana anatuita watenda kazi wake, askari wake, taifa lake takatifu, anatuita. Anasema tufanye kazi yake, tuongeze spidi ya kufanya kazi yake, kwa kuwa muda ni mchache, parapanda inapigwa. Bado maeneo mengi nuru yake inatakiwa ifike. Bado maeneo mengi yanatakiwa yafikiwe. Wasambazaji wa vitabu tusambaze zaidi, lakini na kumtolea Bwana zaidi, ili tuweze kufikia maeneo mengi, nafsi nyingi zipate kumrudia Yesu. Yesu anakupenda sana, ndio maana umeyasikia haya. Unapokaa chini, jaribu kufikiria ni wangapi tayari umeshawapeleka katika ufalme wa mbinguni. Jaribu kukaa chini kufikiria, je, katika eneo ninaloishi hili, hawa watu nimewahi hata kuwapelekea vitabu? Hawa watu nimewahi hata kuwahubiria? Hawa watu nimewahi hata kuwaambia habari za Yesu? Na kama hujafanya hivyo, anza kufanya hivyo, ingali bado ni mchana, ingali bado nuru iko duniani, ingali bado Yesu hajaachilia parapanda yake kwa ajili ya watakatifu wake. Yesu anakupenda sana, ndio maana umeyasikia haya. Kila aliyemkiri Yesu, aliyempokea Yesu ni askari wa Yesu. Mbingu inatutambua hivyo. Hivyo kazi hii ya kupeleka habari njema kwa mataifa, kwa watu wa kila aina, kila rangi, kila makabila, ni mimi na wewe, ni sisi. Hivyo tufanye kazi ya Bwana kwa spidi kweli kweli. Tufanye kazi ya Bwana kwa kukimbia kweli kweli, ili mavuno mengi yapate kuvunwa na wengi wapate kuingia ufalme wa mbinguni. Yesu anakupenda sana, ndio maana umeyasikia haya. Baba, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, simba wa Yuda, mwamba wa kale, niko ambaye niko. Asante, tunakushukuru Baba, asante kwa kuendelea kuachilia wito kwa watoto wako, kwa askari wako, watenda kazi wako, kuzidi kuwaamsha waamke kwa Ajili ya kuzidi kufanya kazi yako, wakavune mavuno mengi, wakalete wengi katika ufalme wako wa mbinguni. Baba, ninaachilia nguvu yako ikazidi ndani yao, mafuta yako yakazidi ndani yao, wito wako na miguu yao. Baba, naachilia damu yako ikawasafishe, ikaachilia utayari wa kupeleka injili iliyo safi katika miguu yao. Sante Mungu mwenye nguvu, naachilia na ulinzi kwao wanapopeleka neno lako, wanapopeleka vitabu hivi, maana wamekupeleka wewe Yesu. Baba, ukawalinde na majeshi ya malaika wakaende nao pia kwa ajili ya kuenda kuvuna mavuno mengi yakaingia katika ufalme wako wa mbinguni. Sante Baba, namfunika kila moja moja kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Sante Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.